Just clap to the Lord.
Wacha tupigie Bwana makofi.
I just want to read one scripture because we have a meeting with all the leaders.
Nataka tu nisome andiko moja, maana tunao mkutano na viongozi wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke chapter 9:23. Just one scripture.
Luka 9:23.
Hallelujah. Just one scripture.
Haleluya. Andiko moja tu.
Luke 9:23.
Luka 9:23.
Then he said to them all, Luke 9:23.
Luka 9:23.
He said to them all,
Kisha akawaambia wote,
meaning he did not spare anybody,
kumaanisha kwamba hakuacha nje yeyote,
regardless of whether they were big, rich or poor,
bila kuzingatia walikuwa matajiri, wakubwa ama maskini,
whether they were known, not known,
ama walikuwa wanajulikana ama hawajulikani,
whether they came from Russia,
kama walitoka Urusi,
Kenya, China, Uganda, anywhere.
Kenya, Uchina, Uganda ama popote pale.
He said to them all, meaning the statement he told them
Aliwaambia wote, kumaanisha kwamba ile aliyowaambia
is applicable to everybody and everyone,
basi inamhusu kila mmoja na kila mtu,
whether they are male or female,
iwapo ni wa kike ama wa kiume, wawe watumwa ama maskini, wawe wachanga ama wazee.
whether they are slave or poor, whether they are young or old. Then he said to them all,
Aliwaambia wote, wote kote kote katika ulimwengu,
all over the universe, them that will be born today,
wote ambao watazaliwa leo,
them that were born in the 20th century,
wale ambao walizaliwa katika karne ya 20,
them that were born in the 19th century.
wale waliozaliwa katika karne ya 19.
The Bible says, he said to them all.
Biblia inasema akawaambia wote,
He told them everybody, everybody,
akawaambia wote wote wote,
whether they are educated, not educated,
iwe walisoma wamesoma ama hawajasoma, wao wanafanya kazi ama hawafanyi kazi,
whether they are working, not working. He said to them all,
aliwaambia wote.
meaning what he told them
Inamaanisha kwamba kila alichowaambia ni sheria.
is law. Hallelujah.
Haleluya.
Is a command.
Ni amri, ni agizo.
Is an instruction. Meaning what he told them, there is no alternative.
Kumaanisha kwamba kila alichowaambia hakuna njia nyingine,
There is no choice A, B, C, or D.
hakuna chaguo A, B na C.
And he began to tell them, whoever wants to be my disciple,
Na kaanza kuambia ya kwamba yeyote anayetaka kunifuata na kuwa mwanafunzi wangu,
meaning the issue of being the disciple of the Messiah is like an open tender.
ya kwamba kufanyika mwanafunzi wa Yesu ilikuwa ni wazi kwa kila mmoja, yeyote na kila mtu amealikwa katika huu mwito wa ajabu, hii agenda ambayo ni nzuri sana
Anybody and everybody has been invited in this noble duty, noble agenda of being the disciple of Jesus.
ya kufanyika mwanafunzi wa Yesu.
And so having caught their attention,
Na kwa hivyo basi akishapata umakinifu wao, akaifanya wazi kwao
he made it clear to them that whoever wants to be the disciple of Jesus,
ya kwamba yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wa Yesu,
whoever wants to be the disciple of the Messiah,
yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi wa Masihi,
there are fundamental things he must observe.
kuna mambo muhimu sana ambayo lazima ayazingatie.
In other words, he says, it is not just a crown you take and put on your head.
Kwa maneno mengine anasema ya kwamba si tu taji ambalo utachukua na uweke kwa kichwa chako,
It is not just a name that you take and label on your tag, on your head.
sio tu jina ambalo utachukua na kisha upachike kwenye uso wako.
He says, being the disciple of the Messiah,
Anasema ya kwamba kufanyika mwanafunzi wa Masihi
there is a price you must pay.
kunalo hitaji ambalo lazima ulipie.
There is a cost attached to it.
Kuna ile gharama ambayo inakuja nayo, haikuji bure.
It doesn't come free. There is your role.
Kuna ile jukumu lako, kunalo wajibu wako.
There is your duty. And he begins to elucidate the duty therein.
Na anaanza kuelezea wajibu huo pale ndani, na anasema ya kwanza kabisa
And he says, number one, must deny themselves.
lazima ajikane mwenyewe.
He says, must deny themselves.
Anasema lazima ajikane wenyewe.
In other words, you must live a selfless life,
Kwa maneno mengine, lazima uishi maisha ya kujikana mwenyewe, maisha ya kujitoa,
a sacrificial life, a life where you hate your own life.
maisha ambayo unachukia maisha yako mwenyewe.
That is the qualification of being the disciple of the Messiah.
Hiyo ndiyo hitimisho ya kufanyika mwanafunzi wa Masihi.
Number two, he says,
Ya pili anasema
and take up their cross daily.
Achukue msalaba wake kila siku.
Crucify yourself daily.
Ujisulubishe kila siku.
The cross is a symbol of pain.
Msalaba ni mfano wa uchungu.
It's a symbol of crucifixion.
Ni mfano wa kusulubiwa.
You have crucified your flesh
Umesulubisha mwili wako
and the desires of the flesh
na zile tamaa za mwili
and the worldly desires.
na zile tamaa za ulimwengu
They don't reign in your body again.
hazitawali katika mwili wako tena.
You are dead to the things of the world.
Umekufa kwa ajili ya mambo ya dunia.
He says, blessed people,
Anasema watu wabarikiwa.
number 3, take up your cross daily
Ya tatu, ya kwamba chukua msalaba wako kila siku na unifuate, na umfuate Yesu.
and follow me. Follow Jesus. Then 24, the final scripture.
Na kisha 24 andiko la mwisho anasema,
He says, for whoever wants to save their life
kwa maana yeyote atakaye yaponya maisha yake atayapoteza,
will lose it. But whoever loses their life for me
lakini yeyote atakayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa.
will save it. Blessed people, I'm reading one more scripture.
Watu wabarikiwa. Ninasoma andiko moja la mwisho, moja tu la mwisho, kisha tutamatishe.
Just one more, then we close. He says, it is not easy being the disciple of Jesus.
Anasema ya kwamba sio rahisi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
He says, there is a price to be paid.
Anasema ya kwamba kuna gharama ambayo inafaa ilipwe, kunayo mbio ambazo zinafaa kukimbiwa, sio rahisi.
There is a race to be run. It is not easy. He says you must sacrifice.
Anasema kwamba lazima ujitole, lazima usulubishe mwili wako.
You must crucify yourself. And blessed people, he says, where in a generation where people want profit,
Na watu wabarikiwa. Anasema ya kwamba katika kizazi ambacho watu wanataka faida,
you can choose Jesus.
unaweza mchagua Yesu.
So let me read. There is a reason why I've read these two scriptures. Luke 24:27 finally now.
Luka 14, Luka 14:27.
Luke 14, 14:27. Luke 14:27.
Luka 14:27.
Luke 14:27.
Luka 14 mstari wa 27.
He says in the scriptures,
Anasema katika maandiko
large crowds, verses 25.
mstari wa 25,
Large crowds were traveling with Jesus.
umati mkubwa wa watu ulikuwa ukisafiri pamoja na Yesu.
They were traveling with him.
Walikuwa wanasafiri na Yesu.
They were attending his meetings.
Walikuwa wanahudhuria mikutano yake.
They were sitting in his council.
Walikuwa wanaketi katika baraza lake.
Blessed people,
Watu wabarikiwa.
the Bible does not say a small crowd.
Biblia haisemi kwamba kikundi kidogo cha watu.
The Bible does not say a few people.
Biblia haisemi kwamba watu wachache.
He says large crowd.
Anasema ya kwamba kundi kubwa.
And you see, when the Bible says large crowds, meaning even the figure could not be quantified.
Anasema, na unajua Biblia inaposema kwamba kundi kubwa, hata kidole ama mfano wa kidole haiwezi ashiria.
Yani haingehesabika. It is just large crowds like that.
Haingeweza kuhesabika. Ni kikundi kikubwa namna hiyo.
And the composition of that crowd,
Na basi mkusanyiko wa huko kikundi, wanaume, wamama na watoto.
men, women, and children. And it says that large crowds were traveling with Jesus.
Na anasema ya kwamba kikundi kikubwa walikuwa wakisafiri na Yesu.
Then he turned to them
Naye akageuka
and he said, wait for a moment.
na akawaambia,
Wait for a moment.
ngoja kitambo kidogo.
Hallelujah.
Haleluya!
I know you are traveling with me.
Ninajua kwamba unatembea pamoja nami.
You are walking with, traveling, traveling.
Mnasafiri nami.
Hallelujah.
Haleluya!
So he turned to them.
Kwa hivyo akawageukia.
And at that time, they had not yet run away.
Na kwa wakati huo hawakuwa wamekimbia.
Because at one instance,
Maana kwa wakati fulani
you will see that some of them ran away.
unaona kwamba baadhi yao walikimbia.
And then he's asking the few that were left, like Peter, John, and James,
Na basi anawauliza wachache waliobaki kama Peter, James na Yakobo, ya kwamba je, na nyinyi pia mtaenda?
you also, will you go away? And Peter, full of wisdom, says, where else should we go? And you have the bread of life.
Naye Peter akiwa amejaa na hekima akasema, ni wapi tena tutakimbilia na wewe ndiye mkate wa uzima?
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
He says here, large crowds were traveling with Jesus.
Anasema hapa ya kwamba umati mkubwa ulikuwa ukisafiri na Yesu.
And you see, there are things the Bible is not telling us.
Na unaona kuna mambo ambayo Biblia haituambii.
Maybe some of them were traveling with him because they were hungry.
Yawezekana wengine walikuwa wanatembea naye kwa sababu wana njaa.
Some of them did not have food, did not have a job.
Wengine wao hawakuwa na chakula, hawakuwa na kazi.
So they had an opportunity to travel with Jesus.
Kwa hivyo walikuwa na ile nafasi ya kutembea, kusafiri na Yesu.
Because it was the biggest movement during those times.
Maana ndio ulikuwa umati mkubwa sana wakati huo.
And it was powerful to belong, to belong.
Na ilikuwa kubwa sana kuwa miongoni mwa,
Because we live in a generation where people love to belong.
maana tunaishi katika kizazi ambacho watu wanataka kuwa upande fulani.
So they say, mimi ni mtu wa toba.
Wanasema kwamba mimi ni mtu wa toba.
We are the people of the way.
Sisi ndio watu wa njia.
You know, we are the born again people.
Unajua sisi ndio watu ambao tumeokoka.
We are the generation of the revival.
Sisi ndio kizazi cha uvuvio.
Large crowds were traveling.
Umati mkubwa ulikuwa unafuata.
And Jesus turned to them
Na Yesu akawageukia kwa kitambo kidogo.
for a moment. And then he began to explain the cost of following him.
Na basi akaanza kuelezea gharama ya kumfuata,
The cost of being a disciple.
gharama ya kuwa mwanafunzi.
And he says, if anyone comes after me
Naye anasema mtu yeyote anayekuja kwangu
and does not hate father and mother,
na hawezi kumchukia mama yake na baba yake, mama, mtoto na mke, ndugu na dada,
wife and children, brothers and sisters, even their own life,
hata maisha yake mwenyewe, yeyote mtu kama huyo
such a person cannot be my disciple.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
So blessed people, he says ya kwamba the cost of being a disciple, of going to heaven,
Kwa hivyo watu wabarikiwa. Anasema ya kwamba gharama ya kuwa mwanafunzi ya kwenda mbinguni
it comes at a price.
inakuja kwa gharama.
There is something that you must forego.
Kuna kitu ambacho ni lazima upitie.
There is something that you must forfeit.
Kuna kitu ambacho lazima utimize.
Hallelujah.
Haleluya.
Just allow me read the last one now. John 12:25.
Niruhusu
John 12:25. Sasa the last one. Sasa alafu tufunge Biblia. Bernard, utachukua Biblia because I don't want to. I know nikianzanga hivyo watu but this one now is the last.
lakini hii ni ya mwisho.
12:25. John 12:25.
Yohana 12:25.
Hallelujah.
Haleluya.
25.
25.
I can even begin to read verses 23.
Naweza anzia mstari wa 23.
We can even read 22 now.
Hata tunaweza soma 22.
By the way, I'm just doing an introduction over the subject that we are going to look onto.
Kwa hivyo nafanya tu utambulisho kwa ajili ya mada ambayo tunaenda kuishughulikia.
On the door, the church at the door, the church at the door.
Kanisa mlangoni.
So nilianzia tu kwa umbali, you know, nimeanzia kwa umbali.
Nimeanzia kwa umbali,
But tutafika pale. But in your scripture nasoma tu as so that when you go to the church of the door, so utaelewa.
kwa hivyo utaelewa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tupigie Bwana Yesu makofi wapendwa.
Tumpigie Bwana Yesu makofi wapendwa.
Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
They were very happy. John chapter 12. John chapter 12, verses number 21.
Yohana 12 mstari wa 21.
They came to Philip,
Hawa wakamjia Filipo ambayo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida na huko Galilaya, akiwa na ombi.
who was from Bethsaida in Galilee, with a request. With a request. Sir, they said,
Wakamwambia, Bwana,
we would like to see Jesus.
tungependa kumuona Yesu.
Philip went to tell Andrew.
Filipo akaenda kumweleza Andrea,
Andrew and Philip in turn told Jesus.
na wote wawili wakamwambia Yesu.
So they had found the Messiah.
Kwa hivyo walikuwa wamempata Masihi.
In fact, the Bible says in verses 20, there were some Greeks among those who went up to worship at the festivals.
Biblia inasema katika mstari wa 20, basi palikuwa na Wayunani fulani miongoni mwa wale waliokuwa wamekwenda kuabudu wakati wa sikukuu.
They heard that there was a big movement.
Walisikia kwamba kulikuwa na vuguvugu kubwa, vuguvugu kubwa sana,
A big movement. Sio vuguvugu. A big movement, mtembeleo.
mtembeleo mkubwa, mtembeleo mkubwa.
A big visitation. Jesus had brought revival.
Yesu alikuwa ameleta uvuvio.
So they also wanted to have a share in this revival.
Kwa hivyo walikuwa pia wanataka kupata Sehemu yao kutoka kwa uvuvio, kutambulishwa na huu uvuvio.
To be identified with this revival. So,
Kwa hivyo
they came to Philip,
wakamjia Filipo,
one of the brethren who had been a beneficiary of this revival.
mmoja wao wapendwa aliyekuwa amefaidi kutoka kwa uvuvio huu.
Wow. They came to him because he was a member of revival.
Wakakuja kwake, maana alikuwa ni mshirika wa uvuvio, alikuwa amefaidi.
He had benefited. His demeanor had changed.
Maisha yake, hali yake ilikuwa imebadilika.
He was a carrier, a beneficiary.
Alikuwa mbebaji wa jua, alikuwa amefaidi.
I'm not reading any other scripture now. Hiyo tu peke yake.
Sisomi andiko lingine tena, hii tu peke yake.
I promise now.
Ninaahidi sasa.
So they told Philip,
Kwa hivyo wakamwambia Filipo,
who was from Bethsaida in Galilee, with a request. They came with a request. Now ombi.
wakakuja na ombi.
Sir, they said,
Bwana, wakasema,
we would like to see Jesus.
tungependa kumuona Yesu.
Today wangesema, please, we also love this revival.
Leo wangesema, tafadhali pia nasi tunapenda huu uvuvio.
I'm preparing the ground for the church at the door.
Ninajiandaa ule uwanja kwa ajili ya kanisa lililo mlangoni.
We also love this revival.
Sisi pia tunapenda huu uvuvio, tunataka kumuona Yesu.
We want to see Jesus. And Philip went to tell Andrew.
Naye Filipo akaenda kumweleza Andrea,
And Philip in turn told Jesus,
na wote wawili wakamwambia Yesu, hey,
hey, there are people who want revival.
kuna watu ambao wanataka uvuvio.
And so, Jesus did not just tell them, come, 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 come now.
Na sasa Yesu hakuambia tu kwamba njoo njoo njoo, hapana.
Oh, it shocks me very much that the reply of Jesus,
Inanishangaza sana ya kwamba lile jibu la Yesu,
there are people that have come.
kuna watu ambao wamekuja, kuna wanataka moto, wanataka uvuvio, wanataka uponyaji, wanamtaka Yesu, wanataka utakatifu,
They want fire. They want revival. They want healing. They want Jesus. They want holiness. They want to be members of the household of the faith. Oh.
wanataka kuwa mawashirika wa nyumba ya uvuvio.
Then Jesus turns to them
Na kisha Yesu anakuja kwao,
and he replies. Look at the reply.
na kisha Yesu akawajibu. Angalia hilo jibu.
The hour has come for the Son of Man to be glorified.
Saa imewadia ya mwana wa Adamu kutukuzwa.
Very truly I tell you,
Amini amini nawaambia,
unless a kernel of wheat falls to the ground and dies,
mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa,
it remains only a single seed.
hubakia kama mbegu peke yake, lakini ikifa huzaa mbegu nyingi.
But if it dies, it produces many seeds. Look at the heavy words he's telling people wenye wamesema hata wana ubaya, wamesema tunataka uvuvio. Wow.
Angalia yale maneno mazito ambayo anawaambia hawa watu ambao wamekuja na hawana ubaya, wanasema tu tunataka uvuvio, tunamtaka Bwana.
We want the Lord. Look at the words he's telling them.
Angalia maneno ambayo anawaambia.
Verses 25.
Mstari wa 25,
Anyone who loves their life
mtu yeyote anayependa maisha yake atayapoteza, naye ayachukiaye maisha yake katika ulimwengu huu atayaokoa kwa ajili ya uzima wa milele.
will lose it. While anyone who hates their life in this world will keep it for eternal life. Whoever serves me must follow me,
Mtu yeyote anitumikiaye lazima anifuate, nami mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa.
and where I am, my servant also will be. My Father will honor the one
Baba yangu atamheshimu yule anayenitumikia.
who serves me. Those are the words he tells the people that have come. They want to see him.
Haya ndiyo maneno ambayo yanawaambia hawa watu ambao wamekuja na wanataka kumuona.
He just doesn't tell them, come, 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 come.
Hakuambia tu kwamba njoo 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 njoo, kujiongeza kwa idadi yetu, wacha tuwe wengi.
Add into our numbers. Let us be many. He begins to give them the greater picture
Alianza kuwapa ile picha kubwa, taswira kubwa ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
of entering the kingdom of God. And he begins to tell them that, hey, whoever serves me,
Na naanza kwa kuambia ya kwamba hey, yeyote anayenitumikia,
that kwamba it is beyond service now.
ya kwamba inazidi ibada sasa.
It is now beyond service.
Sasa inapita, inazidi ibada.
In as much as you are serving the Lord, now salvation has become personal.
Kwa kadri kwamba unamtumikia Bwana, sasa wokovu umefanyika wa kibinafsi.
It is individual now.
Ni swala la kibinafsi sasa.
Hii sasa ni wewe mwenyewe.
Hii sasa ni wewe mwenyewe.
It is not even a group effort now.
Sio sasa nguvu ya Kikundi tena.
You yourself, you must be sure that you are entering first.
Wewe mwenyewe lazima uwe na uhakika kwamba unaingia kwanza, wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe. So he tells them, the people hawana ubaya.
Kwa hivyo anawaambia ya kwamba watu hawana ubaya, wamekuja tu kumuona Yesu, hawana shida na yeyote, wanataka tu waone uvuvio.
They have just come to see Jesus. They have no problem with anybody. They just want to see the revival. And he begins to tell them, ya kwamba whoever serves me
Na naanza kuambia ya kwamba yeyote anayenitumikia lazima anifuate, kumaanisha ya kwamba kuna wengine wanaomtumikia Yesu lakini hawamfuati.
must follow me. Meaning, there are some who serve Jesus, but they never follow him. But for him, he says, whoever serves me
Lakini kwake yeye anasema ya kwamba yeyote anitumikiaye lazima anifuate,
must follow me. And if he does the two of them,
na iwapo atafanya haya mawili na sio moja, maana nilitambua
not one of them, because I realize that it is not possible, because Jesus began with serving.
ya kwamba haiwezekani, maana Yesu alianza na kutumika.
Because it's not possible to follow Jesus, then you fail to have a burden for him.
Maana haiwezekani kwamba unamfuata Yesu na hauna ule mzigo wa kuumia kwa ajili yake.
Because every day you serve Jesus, he will lay the burden of his people on you.
Maana kila siku unamtumikia Yesu, anaweka ile mizigo ya watu wake kwako.
You will meet a single soul, you want to preach to them.
Utakutana na watu binafsi, unataka kuwahubiria,
You want to share with them the message of the kingdom.
unataka ushiriki nao ufalme, ujumbe wa ufalme,
And that will be the whole duty of your life.
na hilo litakuwa ni jukumu la maisha yako.
So he began the other way.
Kwa hivyo alianza kwa njia ile nyingine, maana katika ibada
Because in the service, we also had the Pharisees and the Sadducees and the teachers of the law who were serving. They were serving.
kulikuwa pia na Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria waliokuwa pia wanafanya kazi.
So he had to come out very clean.
Kwa hivyo ilibidi ajitokeze kwa wazi kabisa ya kwamba mnaona
But you see, he is talking to a people wenye wamekuja tu uvuvio, kuona uvuvio, hawana ubaya.
anaongea na anazungumza na watu ambao wamekuja tu kuona uvuvio na hawana ubaya, wamekuja tu kumtumikia Bwana, wamependa ibada yenu tu, na wanasema nataka niabudu nao.
Hey, they have just come to serve the Lord. They have loved our worship. They are saying, I want to worship with them. They have loved the way we dress, the way we talk, the way we speak.
Wamependa namna vile tunavalia, namna vile tunaongea, namna vile tunazungumza, na wanasema tunataka tu tumpende Bwana pamoja nao.
And they are saying, we just want to love the Lord with them. And so Jesus does not tell them, come, come, your seat is here.
Kwa hivyo Yesu hasemi tu kwamba njoo njoo, kiti chenu kiko hapa.
He begins to tell them very heavy words,
Anaanza kwa kuambia maneno mazito sana, maneno machungu sana, na kisha anawaambia ya kwamba yeyote anayetaka kunitumikia, yeyote anitumikiaye lazima anifuate, na yeyote atakayefanya
very harsh words. And he tells them, whoever wants to serve me, whoever serves me, must follow me. And whoever will do the two, a combination of serving and following him.
haya mawili ya kufuata na kutumika, kumaanisha
Meaning, for me to enter that door,
kwangu mimi kuingia katika lile lango leo lazima nimfuate Yesu, tukimtumikia na kumfuata yeye na kuwa na ushirika wa moja kwa moja na yeye.
I should be following Jesus, serving and following him, and having a personal relationship with him. And so he says the two, two, two.
Kwa hivyo anasema haya mawili, hizi vipengele mbili, kutumika na kufuata yeye.
Serving and following him. He says, whoever serves me must follow me.
Anasema kwamba yeyote anitumikiaye ni lazima anifuate.
Then now he quantifies serving.
Namna vile anavyoitukuza kutumika na anaithibitisha ile kutumika.
Or he qualifies serving now. Then he says, now whoever serves me,
Basi anasema ya kwamba yeyote sasa anitumikiaye, kwa maana anasema kwamba sasa mradi umenifuata, yeye Baba yangu atamuheshimu.
in other words, once they have followed me, he says, him, my Father, will honor him. Let us clap to Jesus.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
Now, my Father will honor him.
Baba yangu atamuheshimu.
He will now open the door for him.
Sasa atafungua mlango kwa ajili yake na ataingia
And he will enter. And he will shut the door when he is inside.
na atafunga mlango wakati ako ndani.
Blessed people, how many want to enter the kingdom of God?
Watu wabarikiwa. Ni wangapi wanataka kuingia katika ufalme wa Mungu?
We must make a resolve.
Lazima ufanye uamuzi.
We must decide as a church.
Lazima tuamue kama kanisa.
You must decide in your heart.
Lazima uamue toka ndani ya moyo wako
Ya kwamba now it goes beyond service.
ya kwamba sasa ni zaidi tu ya huduma, inaenda zaidi ya kutumika.
It goes beyond service. In your heart of hearts,
Katika moyo ya moyo wako, ndani ya vilindi vya moyo wako, ndani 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 ya roho yako, katika ile mifupa ya ndani, hadi katika magoti yako.
inside your heart, deep down your spirit, to the bone marrows, to your DNA. Are you sure you are entering?
Je, uko na uhakika kwamba unaingia?
Are you sure you are following Jesus?
Je, una hakika kwamba unamfuata Yesu?
Because I realize, blessed people, when I read those scriptures
Maana nilitambua watu wabarikiwa wakati nilisomeza hayo maandiko matatu na nikataka kuelewa
and I wanted to understand why there are some people that will knock on that door
kwa nini kuna baadhi ya watu watakaogonga kwenye huo mlango
and the Messiah will not open for them.
na Masihi hatafungua ule mlango kwa ajili yao.
I realized that they did not understand
Nikatambua ya kwamba hawakuelewa
ya kwamba there is a cost of being a disciple.
ya kwamba kunayo gharama ya kufanyika mwanafunzi.
Blessed people, I want you to rise up.
Watu wabarikiwa.
I lead you to Jesus.
Ninataka tusimame niwaongoze kwa Bwana.
Just rise up, I lead you to Jesus.
Simama tu niwaongoze kwa Bwana.
Tutaendelea next Sunday if the Lord gives us time.
Tutaendelea Jumapili inayokuja iwapo Bwana atatupa ile tunuku.
Just lift up your hands, I lead you to Jesus.
Inua juu mikono niwaongoze kwa Bwana.
Let me lead us to Jesus. Wow. Let's receive Jesus.
Wacha tumpokee Yesu.
Let's receive Jesus.
Wacha tumpokee Yesu.
Sorry, we wanted to end the service at 1, lakini imekuwa because kulikuwa na the national address, then the visitation of the Lord, then the worship was just so beautiful.
Tulitaka kumaliza ibada saa 7 lakini kumekuwa na ibada.
That worship was so flowing.
Ibada ilikuwa inatiririka sana.
And for me, sometimes we'll just love worship like that.
Na kwangu mimi kila mara unajua tunapenda tu ibada namna hiyo.
So may the Lord help us.
Kwa hivyo Bwana atusaidie.
Wacha tuinue tu mikono juu.
Wacha tuinue juu mikono.
And rudia in two languages. Say, Mighty Jesus,
Sema Yesu mkuu,
today
leo
I have heard your word.
nimesikia neno lako,
And tonight
na leo
I choose Jesus.
namchagua Yesu
Come into my heart
aje katika moyo wangu
and help me today
na anisaidie leo,
and assist me today.
na anisaidie leo,
Tonight,
leo
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu.
tonight,
Leo
I am born again.
nimeokoka.
Amen.
Amen.
So let us pray as we finish the service and end the service.
Kwa hivyo wacha tuombe tunapomaliza ibada na kutamatisha.
Worshipers, please, we can do some worship. Oh, brother, we can utilize him today. Amenda. Amenda ndugu. Sawa, we can do some worship ministration. Tumutilize kabisa today kabisa. After that, let's just lift up our hands.
Wacha tuinue juu mikono yetu.
And then we want to finish with a word of prayer. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, the name that is above all names,
Kisha tumalize. Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu, jina lilo juu ya majina yote, Baba tunakushukuru na tunakubariki.
Father, we thank you and we bless you. Receive all the honor, receive all the glory.
Pokea heshima zote, pokea utukufu wote.
Father, we thank you very much.
Baba tunakushukuru sana
And we ask you, Jehovah, to have mercy on us and help us that we may enter the glorious kingdom of God.
na tunakuomba Jehova kwamba ukatuonee huruma na utusaidie ili kwamba tuingie katika ufalme wa utukufu wa Mungu.
We thank you, Jehovah.
Tunakushukuru Yehova, tunakubariki na tunakuheshimu.
We bless you and we honor you. In the mighty name of Jesus, we have prayed.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
This was just a brief service.
Hii ilikuwa tu ni ibada fupi.
Let me share the benediction.
Wacha nishiriki baraka.
Amen.
Amen.
Just lift up your hands
Inua tu juu mikono yenu
as we share the benediction.
tunaposhiriki baraka.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Lord bless you
Bwana akubariki
and keep you.
na kukuhifadhi.
The Lord make his face shine on you
Bwana akuangazie uso wake
and be gracious to you.
na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you
Bwana akugeuzie uso wake
and give you peace.
na kukupa amani.
Then verse 27, the Bible says, so they will put My name on the so they will put my name on the Israelites and I will bless them.
Hivyo wataliweka jina langu juu ya Waisraeli nami nitawabariki.
So we just go with those blessings.
Kwa hivyo wacha tuende na hizo baraka.
Bwana ameshatubariki.
Bwana amekwisha tubariki.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now
and forevermore.
Amen.
Amen.
Thank you very much.